Asante kwa kujiunga nasi na kuendelea kuchagua Channel 10 Plus kama kituo chako bora kabisa. Mtazamaji, ni kukaribishe katika habari ya kutwa nzima ya leo ukiwa nami Lulu Hali, lakini hapo baadaye tutajiunga na Paulina Mvungi katika upande wa michezo na burudani, akija hapa kutupasha zaidi. Nikwambie tu karibu tu sote. Mgogoro wa Ukraine unaendelea kuingia katika hatua ngumu huku mashambulizi ya kijeshi yakiendelea kuathiri maisha ya raia na kufanya juhudi za kidiplomasia, misaada ya kimataifa na msukumo wa vikwazo dhidi ya Urusi kuendelea kuongezeka na kusababisha mataifa mbalimbali kuonesha dhamira kuisaidia Ukraine kijeshi na kiuchumi. Shabani Mpute ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Marco Rubio wamekutana kwa mazungumzo katika mji mkuu wa Malaysia wa Kuala Lumpur kando ya mkutano wa ASEAN na kujadili kuhusu vita vya Ukraine ambapo kumekuwa na matarajio hafifu ya kufikia mafanikio yoyote. Viongozi hao wamekutana saa chache baada ya Moscow kushambulia vikali mji mkuu wa Ukraine Kiev kwa usiku wa pili mfululizo, huku Umoja wa Mataifa ukitahadharisha kuwa idadi ya wahanga wa mashambulizi ya Urusi imefikia kiwango cha juu zaidi. Naye Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni amehimiza vikwazo zaidi dhidi ya Urusi, Ujerumani na kusema inajiandaa kununua mifumo ya ulinzi wa makombora ya Patriot kwa ajili ya Ukraine, huku viongozi wa Uingereza na Ufaransa wakitangaza kuandaa mipango ya kutumwa kwa kikosi cha kulinda amani nchini Ukraine ikiwa itafikiwa makubaliano ya usitishaji mapigano. Wakati hayo yakiendelea, kiongozi wa Ulaya nao wamezindua mkutano wa kila mwaka wa kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa Ukraine baada ya vita, wakitarajia kukusanya dola bilioni 12, huku wakitolewa wito wa wamiliki wa makampuni na watu binafsi kutekeleza katika miradi itakayosaidia mpango huo. Yote hayo yakiarifiwa, watu wawili wameripotiwa kuuawa na wengine 26 wamejeruhiwa nchini Ukraine kufuatia wimbi jipya la mashambulizi ya Urusi mjini Kiev, ambapo Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa imedungua droni 4 za Ukraine zilizokuwa zimeelekezwa Moscow na hivyo kutatiza kwa muda shughuli katika viwanja vitatu vya ndege. Shabani Mpute, Channel 10 Plus.
Waziri wa Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax ameagiza kukamilishwa kwa wakati ujenzi wa barabara kutoka Bwigiri kuelekea makao makuu ya ulinzi wa taifa MMUT Kikombo mkoani Dodoma. Tuungane na mwandishi wetu.
Waziri Tax ameitoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa barabara hiyo na kuonyesha kutoridhishwa na kasi ya ujenzi uliopo.
Asilimia zimeongezeka angalau 20. Tunakuja mwezi wa 9 tunakuta zimeongezeka 10, 11, imebaki 5%. Hivyo ndivyo tunatarajia. So tuje tena hapa mwezi wa 8 tunaambiwa imeongezeka 1%. Tutakuwa tunakuja na tunakutana, tunapoteza muda na hatupigi hatua yoyote.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chamwino Bi Janet Mayanja akachukua nafasi hiyo kueleza umuhimu wa barabara hiyo ambayo itanufaisha vijiji vilivyopo jirani na makao makuu ya ulinzi wa taifa na watumishi wa wilaya ya Chamwino, huku mkurugenzi wa barabara nchini Wizara ya Ujenzi Mhandisi Alois Mtei akipokea maagizo ya waziri na kutoa mapendekezo kadhaa yatakayowezesha ujenzi wa barabara hiyo uweze kukamilika kwa wakati.
Hii barabara sisi kwa mfano Chamwino tuna manufaa nayo makubwa kwa sababu vijiji vingi vya jimbo la Chamwino viko upande huu, na hii barabara sio inakuja tu huku, lakini maana yake hii barabara katika mzunguko wake unaenda kugusa wananchi, itawasaidia. Sisi kuna wakati tukitaka kwenda vijiji vingine tunafika mpaka Dodoma mjini alafu ndo tunaenda.
Timu ambayo itaungwa, moja kubwa ya nguvu ya kuweka ni kuhakikisha huo ujenzi wa madaraja unaanza haraka iwezekanavyo, na sio daraja moja liishe ndio lingine, yote manne yafanyiwe kazi kwa wakati mmoja.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Na mtazamaji, kundi la Hamas limetangaza kutounga mkono makubaliano yoyote ya usitishaji mapigano yatakayoruhusu jeshi la Israel kuendelea kuwepo kwa wingi ndani ya ukanda wa Gaza, ikiwa ni mazungumzo ya upatanishi yanayoendeshwa mjini Doha yakiendelea, huku pande zote mbili zikijadiliana kuhusu uwezekano wa kusitisha vita kwa muda wa siku 60. Hamas tayari imetoa pendekezo la kuachia mateka 10 waliokamatwa Oktoba 7 mwaka 2023, lakini inalalamikia vikwazo vya misaada na kutokuweko hakikisho la usitishaji kamili wa vita ukanda wa Gaza. Mwanahabari wetu Juma Abdurrahman anatueleza.
Afisa mwandamizi wa Hamas Basem Naim amesema kundi hilo haliwezi kukubali ardhi ya Palestina kuendelea kutawaliwa chini ya udhibiti wa Israel, na msimamo huo ndio uliwasilishwa kwenye mazungumzo ya Doha, likiwa linapinga hasa udhibiti wa Israel katika mji wa Rafah na njia ya Morag. Naim amesema Hamas inataka kusitishwa kwa mfumo wa sasa wa usambazaji misaada unaoungwa mkono na Marekani na Israel, kwani unahatarisha maisha ya Wapalestina na kusababisha vifo vya raia wanaofuata misaada. Shirika la ulinzi wa raia limeripoti tukio la kusikitisha ambapo limesema shambulizi la Israel limewaua watu 17 wakiwemo watoto 8 na wanawake wawili katika eneo la Deir el-Balah katikati mwa Gaza, huku jeshi la Israel likidai kuwa limekuwa likiwalenga wanamgambo wa Hamas walioshiriki uvamizi wa Oktoba 7 mwaka 2023, na likasema linafanyia uchunguzi tukio hilo, huku likisisitiza kuwa linafanya kila juhudi kupunguza madhara kwa raia. Naye daktari wa hospitali ya Mashahidi ya Al-Aqsa na msemaji wa Wizara ya Afya ya Gaza, Khalil Al-Dekran, amesema shambulio la Israel kwenye kituo cha afya limesababisha vifo kadhaa, miongoni mwao ni watoto 6 na kujeruhi wengine kadhaa. Huku mmoja wa mashuhuda wa shambulizi hilo, Yusuf Al-Aid, ameeleza kuwa wakati wa tukio watu wengi walikuwa wamekusanyika mbele ya kituo cha afya kusubiri virutubisho vya lishe, lakini ghafla kulisikika sauti ya droni ikikaribia, kisha mlipuko mkubwa ukatokea na ardhi ikatetemeka na kila kitu kiligeuka kuwa damu na vilio vya kuogofya. Licha ya matumaini ya makabiliano ya muda, vita vya Gaza vinaendelea kuleta maafa makubwa kwa raia, huku juhudi za upatanishi zikiendelea bila mafanikio ya wazi hadi sasa. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10 Plus.
Mahakama Kuu jijini Nairobi imefungua njia kwa ajili ya kuapishwa kwa mwenyekiti mpya na makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi wa Mipaka IEBC. Hatua hii imekuja baada ya jopo la majaji watatu kutupilia mbali ombi lililokuwa limewasilishwa na kupinga uteuzi wa Erastus Ethekon Edung kama mwenyekiti wa tume hiyo pamoja na Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Noor Hassan, Francis Adhiambo Adul na Fahima Arafat Abdallah kama makamishna. Katika hukumu yao, majaji Roselyn Aburili, John Chigiti na Bahati Mwamuye wameeleza kwamba ombi lililowasilishwa na Kelvin Rai Omondi na Boniface Mwangi halikuwa na msingi wa kisheria na halikuwasilishwa kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha katiba. Hata hivyo, majaji hao walifuta tangazo la gazeti la serikali lililotolewa na Rais William Ruto la kuwateua makamishna hao na kuagiza kwamba tangazo jipya la serikali litolewe ili kuhalalishwa uteuzi wao. Serikali mkoani Pwani imempongeza Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kuweka mazingira wezeshi katika vyombo vya usalama ikiwemo jeshi la magereza nchini ili liweze kutekeleza vyema majukumu yake na kufanikiwa kwa malengo tofauti kupitia nyanja mbalimbali ikiwemo uwezeshwaji kiuchumi. Taarifa ya Marieta Msembele kutoka Kibaha Pwani inatueleza zaidi.
Pongezi hizo alizitoa Katibu Tawala wa Mkoa wa Pwani Pili Mnyema baada ya kushuhudia mkuu wa kikosi wa jeshi la magereza mkoa wa Pwani kukagua gwaride maalum la jeshi hilo katika hafla fupi ya kuaga wastaafu wanne ambao walikuwa wanaagwa baada ya kulitumikia jeshi hilo kwa miongo kadhaa. Amesema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameimarisha jeshi la magereza nchini kwa kuweka mazingira wezeshi, na hapa anasema:
Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaendelea kuwezesha magereza yetu nchini katika kutimiza majukumu yake. Tumeona katika kipindi kifupi cha uongozi wake magereza yetu nchini kote yamefanikiwa kwa kiwango cha hali ya juu, kwa kuwa ametoa kipaumbele kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya nyinyi kuweza kutimiza wajibu wenu. Tunamshukuru sana, na sisi hatuna la kumlipa zaidi ya kuendelea kufanya kazi kwa uaminifu, uzalendo na weledi wa hali ya juu.
Kwa upande wake, wastaafu ambao wameweza kulitumikia jeshi hilo kwa zaidi ya miaka kadhaa nao walikuwa na haya ya kusema.
Kazi yote inahitaji zaidi nidhamu, uadilifu, upendo, umoja katika kutekeleza majukumu yote. Jeshi la magereza lipo, jeshi la magereza ni mama wa nchi. Bila wewe kutekeleza majukumu yako kama mzazi, hakuna kinachoweza kufanyika ambacho kimekaa vema.
Jambo kubwa la kujifunza, kwanza mimi nawataka tu kwamba wadumishe nidhamu na amani. Hilo ndio kubwa katika yote. Lakini huwezi ukafika hapa bila nidhamu. Kila jambo lote linataka nidhamu ili mambo mengine yaweze kuendelea. Vinginevyo huwezi ukafanya kazi kwa ufanisi.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Mazungumzo kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda yanaendelea katika mwelekeo sahihi baada ya wapatanishi wa kila upande kukutana mjini Doha. Tupate ndio na taarifa hii kutoka kwa Eden Bahati.
Juma lililopita waasi wa kundi la M23 walitoa wito kwa kufanyika kwa mazungumzo zaidi ili kushughulikia matatizo ambayo hayakujumuishwa katika makubaliano ya amani kati ya Kigali na Kinshasa yaliyotiwa saini mjini Washington mwezi Juni, kwa lengo la kumaliza mapigano ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu mashariki mwa Kongo. Habari ya mafanikio ya hatua hiyo sasa imetolewa na mwanadiplomasia wa Katari kwa sharti la kutotajwa jina lake, akisisitiza kuwa wawakilishi wa pande hizo mbili wanajadiliana kuhusu namna ya kupunguza mateso ya wakazi wa mashariki mwa Kongo, kuimarisha mpango wa usitishwaji mapigano na kuhimiza hatua zaidi kuelekea maridhiano. Kundi la M23 limesema muhimu kwa sasa ni kujenga hali ya kuaminiana, kwani wapo katika hatua ambayo pande zote zinawasilisha mezani na kuonesha hatua zinazokuwa katika msingi wa kuaminiana. Kwa kujenga uaminifu kabla ya kuendeleza mazungumzo, wanapaswa kuwa katika mazingira ya kuaminiana. Kimsingi, makubaliano yaliyosainiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda yalilenga kumaliza mapigano ambayo yamesababisha vifo vya maelfu ya watu katika eneo la mashariki mwa Kongo lenye utajiri wa madini. Kwani kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kundi kubwa linalopigana na majeshi ya serikali ya Kongo halikuhudhuria mazungumzo hayo Washington, na likatoa wito kwa kufikiwa kwa makubaliano tofauti ya kusitisha mapigano na serikali ya DRC. Itakumbukwa kundi hilo limeyateka maeneo makubwa ya mashariki mwa Kongo katika mashambulizi ya kushtukiza mwezi Januari na Februari, ikiwa ni pamoja na miji ya kimkakati ya mikoa ya Goma na Bukavu, mgogoro uliokumba eneo hilo kwa zaidi ya miongo mitatu na kusababisha mamia ya maelfu ya watu kuyakimbia makazi hayo. Rwanda ambayo ni jirani na DRC inakanusha kutoa msaada wa kijeshi kwa kundi hilo la M23, lakini wataalamu wa Umoja wa Mataifa wanasema kuwa jeshi la Rwanda limekuwa na mchango muhimu katika mashambulizi ya M23, ikiwa ni pamoja na kushiriki moja kwa moja katika mapigano hayo. Eden Bahati, Channel 10 Plus.
Na mtazamaji, mara baada ya taarifa hiyo, na sasa tukapata mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea mbele zaidi katika upande wa habari za biashara. Mimi ni Lulu Ali na hii ni Channel 10 Plus, endelea kubaki nasi.